Kuwa maafisa wa umma huenda wakalazimika kutibiwa katika hospitali za umma kwa lazima chini ya mpango wa huduma ya afya kwa wote iwapo mswada uliowasilishwa na mbunge mteule Sabina Chege katika kikao cha leo kwenye bunge la kitaifa utapitishwa kuwa sheria. Stephen Masha alifuatilia mjadala huo na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Watumishi wote wa umma, maafisa wa umma na maafisa wa serikali watalazimika kutumia huduma za hospitali za umma chini ya mfumo wa huduma ya afya kwa wote UHC. Hii inafuatia kuwasilishwa kwa mswada huo na mbunge Sabina Chege. Kwa mujibu wa Chege, mswada huo unalenga kuhakikisha kuwa matumizi ya huduma za afya kwa umma yanakuwa ya lazima kwa wafanyikazi wote wa serikali ili kuongeza ufanisi wa huduma pamoja na kukuza uwajibikaji.
I would want to urge this House to support this motion. What I am just saying is that we need to have a policy by the Ministry of Health so that, Mr. Speaker, we can make sure that we have enough funding. If this House, Mr. Speaker, have 10 million cover times 349, that is already 359, 349 million only from this house that can be able to support our public health care, Mr. Speaker. I want these members to have confidence in their facilities, though health is devolved.
Aidha, Sabina Chege alidai kuwa ukosefu wa ufadhili wa kutosha katika hospitali za umma umechangia kwa kiwango kikubwa hali duni ya huduma za afya nchini, akiongeza kuwa kwa kuwafanya maafisa wa umma kutumia hospitali za umma kwa lazima, serikali itaboresha ufadhili, kuimarisha uwajibikaji na kuboresha utoaji wa huduma.
Mr. Speaker, if these doctors know that anytime a member of parliament would walk in and they come for a medical attention, we will have them there on time, we'll have quality services. And finally, Mr. Speaker, for this House to believe that the public health facilities can work, I urge all of you to visit the, it's not very new, but it's the modern Kenyatta University Teaching and Referral Hospital.
Akiunga mkono hoja hiyo, mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro alisisitiza umuhimu wa kurejesha imani katika huduma za afya nchini. Aidha, alisema kuwa hatua hiyo itachangia kuleta uwajibikaji miongoni mwa viongozi na taasisi za umma.
Appropriate money, we are basically showing the signs on the kind of service we want delivered in the country. And Honorable Speaker, I see it as a paradox that healthcare is more or is actually basically a fully devolved function. But when you look at the appropriation of the money that we give to our counties vis-a-vis the money that remains in the national government, Honorable Speaker, that leaves a lot to be desired. And I think we need to walk the talk in terms of devolving even the funds and the resources that are needed for our county governments and our governors to be able to provide quality and accessible healthcare in our country.
Mara tu baada ya kuidhinishwa, serikali itaanza kuandaa kanuni zitakazoongoza utekelezaji wa mfumo huu wa afya kwa wote, ikiwa ni pamoja na masharti ya kupewa rufaa kwa huduma maalum ambazo zitapatikana katika hospitali za umma. Stephen Masha, Runinga KU, Nairobi.